Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbi.
Mbona taarifa kunipa kama shimo anachimba leo?
Kwa hiyo ningekupa taarifa wewe baba mwenye nyumba au ungekuja kuwasaidia kuchimba? Mbona kama unataka kujitunisha mibavu hivi?
Basi shika, kuna sema naenda kufuatilia mboga.
Sawa. Ila Mkuta, mbona ulivyoenda kwa ustazi hujanipa mrejesho wowote kuhusu lile yai?
Nilifika pale lakini sijamkuta. Nimempigia simu hapatikani. Nikaona nikisubiri nitapoteza muda.
We koma wewe. Unataka kunifanya mimi mwanasesele? Kwa hiyo yule mzelu pale anapunga mashetani, yeye kama mganga wa kienyeji. Kwa hiyo mmepungana ndani, umeona haijatosha, ukajitoa na kikanga chako kuelekea chooni. Au unajua hizo habari sitozipata?
Nilijua atakufikia tu. Lakini Posa, mimi na wewe hatuna mahusiano. Paniki za nini sasa wakati mimi ni mpangaji tu?
Wewe, yule mzelu mimi adui yangu, tena adui yangu mkubwa tu. Kwa hiyo akikugea vitu uje kuniletea ndani humu ili nizulike, si ndio? Mkuta, kama umechoka hapa uame. Kama umechoka kukaa nyumbani kwangu baba, ama.
Mbona maneno yako hayana sababu za msingi? Mimi kodi yako nakulipa vizuri tu. Hayo mengine achana nayo.
Hebu nitolee maneno yako hapa, domo kaa kwapa. Pumbavu wewe.
Oh, kwetu Temeke, kwetu Temeke, kwetu Temeke, maisha yetu yetajua, yani jua latuwakia pesa mifukoni hatuna, baba mwenye nyumba dai kodi, wakati kodi kashalipwa zamani tu, alalala kausha damu, yani madeni bambikizana, ukikutana naye anayekudai eti wajifanya uchizi, yani lalala ah, kwetu Temeke.
Ah, mtaalamu fundi anza. Vipi? Safi. Bwana, pesa yako ndo hii hapa. Ila nimeambiwa nisiondoke mpaka nihakikishe hiyo kesi imekamilika nimpelekee mwenyewe.
Haina tabu kwenye hilo. Ngoja nimalizie kugonga misumari kadhaa hapa afu kumpelekea. Lakini Kizibo, wewe faida unayoipata kwa Chola ni hii hii au kuna kingine?
Ah, we, siwezi kujichanganya bwana kwa yule mwanamke kwa sababu ana mambo mengi tofauti na unavyofikiria. Na hisi hata hii pesa yenyewe kaitoa kwa dalali.
He! Kumbe dalali na Chola wana mahusiano.
Fundi Hamza bwana, sio dalali Masudi tu, hadi mjumbe wako.
Du! Kweli hapo huyu huyo. He!
Shauri yako jichanganye na wewe.
Baba mwenye nyumba dai kodi, wakati kodi kashalipwa zamani tu, alalala kausha damu, yani madeni
Ah! Yaani sijui mtu gani mchafu kiasi hichi. Eh? Ah! Ningeondoka mwaka ingekuwaje? Yaani chumba kama cha chizi.
Za saizi?
Salama, shikamoo.
Marhaba. Namuulizia Chola, nimemkuta.
Chola hata kuwepo kuanzia sasa na kuendelea. Kama una maagizo yake nipe, kama una namba zake za simu mpigie.
Yaani hapa hayupo au amehama?
Mzee, nimeshakwambia hata kuwepo kuanzia sasa na kuendelea.
Ah. Haya, asante.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Atakuwa kama nini? Lakini kuhama ndio muda mchache kiasi hicho. Sio bure. Kutakuwa kuna kitu. Nitampataje sasa hivi nizungumze naye?
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto, yani da oh, oh.
Mama mwenye nyumba dai kodi yake kila siku ataka kupewa vitu ye.
Ehe, niko tunakuja kwako. Kilichokufanya upeleke mambo yangu kwa Posa ni nini? Na hakuna mtu mwingine alofika kwa Mzelu zaidi yako.
Mkuta, wewe una uhakika gani kama mimi ndo nimepeleka hizo taarifa?
Unataka nirudie maneno? Kwa hiyo hata kama ningelala na wewe ungeenda kumpa taarifa Posa.
Mkuta, mbona unanivunjia heshima lakini? Sasa maneno yote hayo yametokea wapi?
Mimi kulivunjia heshima eh? Acha mengine yakupite na ukirudia tena sitakuja tena kama hivi. Shenzi.
Baba mwenye nyumba dai kodi, wakati kodi kashalipwa zamani tu, alalala kausha damu. Yani madeni bambikizana, ukikutana naye anayekudai eti wajifanya uchizi, yani lalala. Ah, kwetu Temeke, ah, kwetu Temeke, ah, kwetu Temeke. Nimekutana na Masaki ananiambia twende kwenu baby, nikamleta kwetu Temeke, eti anataka kula miguu ya kuku, nikamwambia utaiweza kula utumbo sio pweza, eti wauko hoteli, yani huku kwetu tafeli, akasema twende twende kwetu Temeke, kwetu Temeke, kwetu Temeke, ah, msela kwetu Temeke. Oh,
Ah, bro Mkuta, mambo vipi?
Poa tu. Kizibo, Mkango na Posa wana ukaribu gani? Maanake siku ile wewe ndio ulikabidhiwa dawa mpelekee Posa. Kivyo vyote hivi kuna mambo mengi utakuwa unajua.
Mkuta, wewe na Posa si hamna mahusiano?
Ndio, ila nahitaji kujua.
Sasa hata kama ukijua wewe itakusaidia nini? Sana sana utaumiza tu moyo wako. Ukweli ni kwamba Posa na Mkango wana mahusiano ya muda mrefu sana. Sema tu Mkango ni mtu wa kusafiri safiri.
Sasa ulikuwa unaficha ficha nini? Si hivyo tayari nimeshajua.
Wewe ni mwanaume bwana. Afu isitoshe yule ushaikuwa naye. Mimi nilihofia kukwambia kwa sababu nilihisi utapata wivu.
Ah, kawaida tu. Sema nini Kizibo? Baadaye.
Poa, haina noma.
Poa.
kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh, oh, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachomwa moto.
Fanya sasa mpango wa kile kiasi kilichobakia. Maana wenzangu hapo banda la chakula wananisubiri.
Yuso, wewe si mdogo wangu hapa hapa mtaani jamani eh? Mi ulivyoniambia ndugu zako wametangulia kwenye banda la chakula, nikajua nao utawafuata nyuma. Choo chenyewe kile kilikuwa hata hakijajaa vizuri eh? Ah, kwa hiyo umekaa hapo unasubiri hicho 10,000. Nenda bwana, fanya kama vile umewekeza.
Kwa mimi ninavyokujua wewe Posa, hiyo pesa si hatutoipata kabisa.
Hivi wewe ulishawahi kukaa na ukajiuliza aliyegundua nazi inaliwa alikuwa na njaa kiasi gani? Maana kakaa chini kauangalia ule mnazi ulivyokuwa mrefu, akaupanda, kaenda katungua, akaifua, mwisho wa siku akaila. Itakuwa wewe hicho 10,000 chako ikiwa tayari umeshaniambia ndugu zako wametangulia kwenye banda la chakula, tafsiri yake hela wanayo. Ah, nenda bwana, tutamalizana mdo mdo.
Mimi nilijua tu, ndio maana roho yangu ilikuwa nzito sana kuja kufanya hii kazi yako.
Wewe naona unataka kunipanda kichwani. Nimekwambia ondoka, we nenda. Shida iko wapi? Shimo lenyewe hili kama kweli mimi ningelidindia na yule mkuta, sasa hivi ingekuwa tushafika nusu. Japokuwa tungechelewa kidogo kwenye kulimaliza, lakini ili sisi lisingetushinda. Na jembe la mkulima siku zote alibaki shambani, linarudi nyumbani. Upo
Sasa sikia, vitu vingine unafanya peke yako na mkuta wako. Sawa?
we, nenda bwana mwenyewe, nimekustiri tu kuacha kuvuta bangi vijiweni, nimekupa kibarua hapa.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh, oh, oh.
Mambo vipi?
Safi, karibu.
Dada bwana, nimeleta hii showcase ni ya Chola. Naomba akifika umkabidhi.
Chola hayupo hapa ndani, nimemfukuza.
Kivipi? Ikiwa nimeonana naye leo na amenipatia nimpelekee kwa fundi.
Kaka, mimi ndo dada yake na Chola. Na hiyo showcase ni ya kwangu, sio ya Chola. Kiufupi tabia zake za kimalaya zimenishinda, ndio sababu nimemfukuza.
Du. Ah, sawa bwana, nimekuelewa.
Kila siku vitimbwi. Oh, oh, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto, yani da.
Mganga Mabio.
Karibu. Weka tu asubuhi.
Ya vitu vyenu vya uganga vina mambo.
Ndio vitu vyetu, tutafanyaje tena? Nilijua tu lazima utafika. Nini tena kilichotaka kutukwamisha tusifanye mambo yetu wakati palipobakia ni padogo tu?
Na Viwe anataka kunichanganya. Yeye ndio mhusika mkuu kwenye nyumba, lakini ananiambia niachane na swala hilo.
Mbona ghafla hivi? Itakuwa kuna kitu mzee Mabewa. Hebu niambie ukweli bwana.
Kitu kipo. Ni mambo tu ya wanawake yamenichanganya. Kati yeye na Viwe na mwanamke mwingine.
Mzee Mabewa, unacha kuhangaikia mambo yetu ya msingi, unahangaikia kuhusu wanawake. Haya, wewe yule binti utamwambia nini ili akuelewe?
Nitajua nifanye nini.
Oh, oh, oh. Kwetu Temeke, oh, majanga ishi.
Hivi huyu Posa mimi ananichukuliaje? Mbona swala la mimi kuwa na mzee yeye na mimi, ikiwa yeye na Mkango kuna siri kati yao ya mahusiano? Sawa, ngoja tuone.
Oh, oh, oh. Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh, oh, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto.
Wewe nitolee mijicho kutoka Bibu Munda, majibu utayapata tu. Zee zima linashindwa hata kujielewa. Nyo. Yaani limekaa kaa lifuvu hata lieleweki. Ah, mzee mzee, yaani ile lizee janga.
Oh, oh, oh. Kwetu Temeke,
Ehe, unasemaje?
Na Viwe, kuondoka kwako kwa hasira hatujengi. Inatakiwa tuonane tuyamalize.
Uzungumze na nani? Kaa uzungumze na huyo huyo mwanamke wako, wala sio mimi. Huo muda sina.
Wewe njoo, mimi nitakuja tutayamaliza. Unajua mimi na wewe tuna mipango mikubwa na endelevu. Usipokuja utakwamisha.
Nakuja na uwe na jambo la maana kabisa la kuzungumza. Kama hutokuwa na la maana tutagombana, nishakwambia hivyo.
Sawa, hayo ndio mambo yanayotakiwa sasa hivi.
baba mwenye nyumba dai kodi, wakati kodi kashalipwa zamani tu, alalala kausha damu, yani madeni bambikizana.
Za saizi.
Salama, karibu.
Asante samani. Namuulizia Chola, nimemkuta?
Ah. Wewe sijui ni mtu wa nne saizi, sijui watatu unaniulizia kuhusu Chora. Chora hayupo, kaenda kwao na mimi ndo dada yake.
Sasa dada, mimi Chola nimemkopesha perfume yenye gharama ya shilingi 7,000 na hajanipunguzia hata kidogo. Unanisaidiaje?
La kukusaidia hapo mimi sina, kwa sababu mimi sio uliyenikopesha.
Sawa, lakini naomba unisaidie hata namna ya kumpata tu.
Kama una namba zake za simu mpigie. Sina njia nyingine ya kukusaidia.
Sawa.
Oh, oh, oh. Kwetu Temeke, oh, majanga ishi.
Dalali we. Mtu akikuona utasema mbunge kutoka Kilimanjaro, kumbe tapeli mmoja hivi anatokea Temeke. Na taarifa zako ninazo.
Yaani hayo mambo mimi ndo siyapendi. Taarifa zangu gani ambazo wewe unazo? Alafu wewe mbona unapenda sana kuvumisha mambo ya watu wewe jamani? Wewe utakuja kufa mdomo wazi wewe na huku ulimi umekaa pembeni huku wewe.
Jambo gani mimi ninalovumisha?
Wewe si kawaida yako kuwafinyia watoto wa watu kwa ndani wewe. Au unajua si hatujui? Ila tuachane na hayo maana nisije nikakosa kilichonileta. Mimi shida yangu bwana chumba. Nataka chumba cha 30,000. Ila kisiwe mbali na maeneo haya. Kiwe mitaa hii.
Yaani wewe ukisikia uchawi ndo huo. Yaani naona kabisa huo uchawi wako sasa hivi umekisiri na unataka kunionyeshea mimi wazi wazi. Wewe chumba unacho na vingine pale viko wazi. Haya, wewe niambie iko chumba unataka kufanyia nini? Unataka kufuga majini au kuna vitu unataka kuvifanya mimi sivijui alafu nije kupata kesi mimi mtoto wa mwanamke mwenzako?
Bwana wewe. Wewe mimi nimekwambia nitafutie chumba. Hayo mambo mengine wewe hayakuhusu, niachie mwenyewe, nifuge misukule, nifuge mataira mule ndani, nifuge mazezeta au vibwengo. Hilo nalijua mimi. Hata kama nikisema nafuga nyoka. We shida yangu mimi nitafutie chumba. Maneno mengi ya nini baba?
Sawa, fima lilai. Bismillah. Mimi nitaifanya hiyo kazi yako. Japokuwa najua kabisa hiyo ya maajabu maajabu, yaani mazonge mazonge kibao. Posa leo unatafuta chumba wewe.
Lione ya ajabu yako au unayofanya uyaoni. Eh? Maana mafuta yote umeyamaliza kuyatumia. Naona sasa hivi umebakisha oili chafu.
Oh. Ah. Yaani wewe usichokijua, yaani hivyo vyote mimi ni vitendea kazi vyangu. Na wewe unajuaje wakati mimi ndio mtumiaji? Tena hiyo oili chafu hiyo ndo mzuri kwa sababu inakuwa kama ina michanga michanga. Na ukitaka kujua shughuli ya oili chafu, let's go the papa.
Nya, mimi utaniwezea wapi? Kanishindwa mkuta mwenye ndevu zake utaniweza wewe? Mtoto teketeke, raini raini, ushazoea kula urojo. Kanishindwa mwenzio anakula nguna kila siku wenyewe anaita sime. Pumbavu.
Alafu huyu mi dawa yake huyu kumtafutia tu 50,000 moja yule, alafu mnamuingiza humu. Au kama angekuwa anakaa pale Sokota pale, mimi kila siku ningekuwa mteja wake. Na nikimkuta tu anaongea na watu wengine wateja wake, mimi naenda namharibia, namchukua nampeleka huko. Nikiona tu anaongea namchukua nampeleka huko. Sasa wewe twende tunifuate fuate hivyo hivyo, nakuja kukukomesha.
Twende unipeleke ulikonunua hizo bange.
Mimi sipajui mzee wangu.
Unajua umezipataje sasa? Twende.
Mimi sipajui. Basi nakupeleka mzee.
Eh bwana, hapa kuna dili. Posa anatafuta chumba cha shilingi 30,000. Kwa hiyo kama umesikia au kama unacho, twende tukachukue mzigo wa kutosha.
Ah, dalali. Anatafuta vipi chumba ikiwa yeye mwenyewe ana nyumba pale?
Sasa hayo mengine wewe hayakuhusu. Sisi hapo kazi yetu ni kutafuta nyumba, tukishaipata hiyo nyumba tupate na mnungula huo, mambo yetu yanyooke yawe hivi kama lula.
Sawa, haina shida. Ila dalali, umemfanya nini Chola? Eh? Ikiwa wewe ndio mtu wa mwisho nimekuona naye mpaka pale kwao ukafukuzwa.
Na wewe bwana nisikilize kwanza. Huyo mimi mbona nilimalizana naye vizuri tu. Na tena katika mzigo ambao yeye alikuwa anautaka, mimi nimemuongezea, nimempa shilingi 13,000. Huyo alikuwa na majanga yake mengine tu, mimi siyajui bwana, achana naye.
Sawa, haina shida. Ila kwa jinsi alivyoongea dada yake, nikahisi moja kwa moja wewe unahusika.
Kaka, wewe hao nimeshakwambia achana nao. Mimi sihusiki chochote. Hebu fanya mipango, twende tukachukue hizo hela zetu, sisi tujinafasi.
Sawa, haina noma. Tunapita huku au huku?
Sasa unaniuliza huku huku wakati wewe ndio unajua kipo wapi bwana. Wewe nitakuja nikupige kofi la michanga sasa hivi.
Tunachagua njia tu.
Oh, kwetu Temeke,
Nakupeleka mzee wangu.
Twende sasa. Nafanya kazi za kijinga jinga.
Tunaenda mzee.
Twende.
Ndio hivyo shoga yangu. Sasa hivi wanitaka kwenye vikoba vyao, wanasema mimi msumbufu. Kidogo wale chupi mkononi ndio wananielewa, lakini hao wengine.
Tulia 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 tulia.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi